Wala no, rada.
Bro, leo tumekuwa confused bro. Leo imekuwa confused mbaya bro.
Mpaka
Hatujui tushinda tukose kushinda, unajua tangu changa kwa tunaendaje mzee? Tuko najua tukishinda Arsenal inashinda ligi, unaona?
Wacha.
Unajua tukishinda unajua Manchester itakuwa juu yetu, tuko na hiyo ni ngori mtu wangu. Na kana tukasema hata tu draw tu sisi. Hata tu draw, lakini usahau mtu wangu hatuna coaches eh.
Acha.
Hatuna coaches sasa, tunaomba tu pole pole Maresca jo.
Uongo.
Sisi tuangalie next season mtu wangu. Acha tuangalie next season jo. Ishakuwa ngori mzee. Unaona lakini hivyo tumefanya? Ngori ni watu wa Arsenal kutukazia, hiyo ndio tunawaambia inakuwa ngori. Ama jamaa wacha kila mtu ashinde game yake. Si hataki atio ashinde Arsenal ndio atio washinde ligi. Ah, si. Si ni polite mtu wangu, ni hivyo hivyo mtu wangu.
Wacha.
Bila coaches bado tutapata point yetu polite mtu wangu. Mbona zote na kama Cherisa. In the meantime tunasema ama bigi waende home jo. Todd Boehly nini endeni mtaani, atusaidii, amtusaidii jo. Wewe tabonga jo.
Kevin Masagara.
Yes.
Man City imeweza kudraw pale na Chelsea 1-1 eh?
Yes.
Game ikoje?
Bana, Chelsea are fake friends. Tulisema hii ni timu sisi kwa sisi. Tunaachilia kila kitu kwa mikono ya Manchester City. Ndio wajakuwa mwenye hapo juu. Aanguke pungulu paka, lakini angalia.
Sasa hii fight ilikuwa against nani?
Fight ilikuwa against, unajua mafans wote walikuwa na support Man City, hata wa Chelsea wenyewe. Asanga game wanafunga dakika 90 wanaruka wote, na kwani walikuwa wapi? Tulielewana wapi? Wameturuka. Tumebaki kwa kiti kama tuko peke yetu. Bao imeingia dakika 90 plus 5. Tumebaki kama tuko peke yetu kwa ligi bana, sasa mambo gani?
Ukiangalia game vizuri.
Yes.
Do you think that venye Man City players walicheza, they deserve to win that game?
They deserve to win, venye wamepoteza chances mingi. Alafu walikuwa wanaona sasa hiyo 1-0 ni poa. Bana, 1-0 is risky. 1-0 is risky, ever risky.
Mbona unauma sana na hilo?
Naumwa sana juu sasa angalia, nitaweka kichwa wapi? Ile mambo ile tarumbeta ikianza kupigwa ile pande nyingine nitaweka kichwa wapi?
Tarumbeta siku hizi inapiga jero.
Ah, hiyo pande achana na pande tarumbeta ya draw. Ja, kuna Wajackoyah kwa amechukua lead.
Oh.
Sasa yeye ndiye anapiga tarumbeta sasa hivi.
Yes.
Arsenal fans wako so happy kushinda hata Chelsea fans. Niambie. Wao wanasikia raha kushinda hata Chelsea fans.
Nimeona wame celebrate sana.
Vibaya.
But how do you feel about Chelsea kukosa ma players wote na bado wanashindwa, Man City anashindwa kupiga?
Man City mazee, mimi sijui Man City kama ni ligi tena wanataka ama wataki. Si watu waambie tu basi tuache kukaza basi. Kama mnataka kuwacheza na basi museme. Tujue from the word go. Sasa hii mambo gani ni moja?
Moja. Unaona mambo ikienda. Do you think that Arsenal chances za kuibeba inaendelea ku increase?
Hey. Kusema kweli mazee, naona mafuta itaisha kwa magoti. Ikiendelea hivi, itabidi tumebeba mkono juu.
Itabidi useme Mwendo.
Tuseme aje? Kila mtu support timu yake sasa. Tumechoka. Sasa angalia Man City walikuwa they had just one job. Man City had one job.
Ni washike shingo ya mtu.
Washike shingo ya mtu Ibaki nne.
Wakanyage. Mpaka wakafukuziwa coach.
Wanapunguza Wanaongeza tena nne, wanaongeza mbili juu sita.
Players wote pia wakatoka.
Bwana Enzo Fernandez amesikia ati Manchester iko juu ya Chelsea, ati Man U iko juu ya Chelsea, akatokwa na wazimu extra time, akatokwa na wazimu bwana. Hey, Donnarumma anajaribu atoe, lakini Enzo Fernandez akisikia Man U iko juu yao akatokwa na wazimu. Lakini Manchester na Chelsea, mkidraw mna draw wote, mkilose mna lose wote, mkiwin mnataka mwin wote, but Man U winningi sana, ni Chelsea tu. Mimi nimejua bwana, Man U na Chelsea tofauti ni jezi peke yake, jezi peke yake. Na Enzo Fernandez umetuweka bado juu ya meza. Enzo Fernandez umetuweka juu ya meza. Arsenal fans saizi ni furaha riboribo, furaha furifuri. Timu ni hii, timu ni hii na kushuka maybe stairs bwana.
Tumepigwa. Nani amekwambia tulikuwa tunataka kushinda? Nani amekwambia tunataka kushinda sisi? Sisi wenyewe sisi Chelsea hatutaki kuwin. Hii win tunaachia Man City. Na uko hapo unasherehekea eti tumepigwa. Sisi hatutaki win. Sisi tuko sawa, hata tusipo win tuko sawa. Msitulete. Kila mtu ashike game yake. Ala.
Lakini ukweli sisi mashabiki ndo tunaumia, wallahi sisi ndo tunaumia.
Kama kuna siku mimi fan wa Chelsea imekuwa na siku ngumu ni leo. Kama kuna siku mimi fan wa Chelsea nimekuwa na siku ndefu ni hii siku ya leo. Yaani ningeamua nipigwe, Manchester United angelala juu yangu, na ningeamua pia nipige Man City, Arsenal angeacha Man City na gap kubwa. Hey, siku ya leo imekuwa ngumu bana. Lakini gafa wangu mpya amesema, interim manager amesema hataki kuona hiyo upuzi ya Man U iko hapo juu, hataki kuona United iko hapo juu yangu. Hii ni kumaanisha Manchester United haitawahi kuwa juu ya Chelsea. Kukua juu ya Chelsea maybe V1. Si ni Chelsea, hii team ni mbaya, na kuanzia next week ndio tunaanza winning streak. Tunaanza winning streak upya. Ati Manchester City ipige Chelsea bao 5, ati juu hatuna coach. Sisi Man City sio shida yetu. Sisi ni Chelsea bana. Hii timu ni mbaya. Hii timu ni mbaya. Hamtatupangia kitu tutafanya.
Hamtatupangia. Na kwa hiyo tukayateka huko juu, huyo atashikwa tu. Huyo siku yake inakaa, mtulia. Si ni sisi tu ndio tumezuia Man City na ni sisi ndio tutazuia Arsenal. Mtulie. Ati Man City yako home, home my foot.
MC Ogwena.
Kwani iko nini?
Naona Man City sha draw na Chelsea pale. As an Arsenal fan, utasemaje hapo?
Nimefurahia sana juu nimekuwa nikiambia watu season ikianza kuwa kama kuna game nategemea kuona ni ya Chelsea na Man City. Na imetokea vile nilikuwa najua.
Na ulisema vizuri unangoja Man City ishikwe na Chelsea.
Lazima mimi nilikuwa najua Chelsea itaishika. Na hapa hata Stamford Bridge, hapo ni Etihad Stadium. Sasa Stamford Bridge round hii ligi imeshaenda. Hii matokeo ya Chelsea na 1-1 ya Enzo Fernandez Imenipatia ligi.
Imekupatia ligi. Na in case pia ushikwe hapo mbele itakuwaje?
Na nani? Swali ni na nani? Na nani? Mimi nikipigwa kama January, ndio tena nipigwe. Maybe huko March, April, May. Yaani mimi sipigi sana.
According to venye umeona Man City ikicheza na Chelsea, utasemaje about your team?
Bana, Man City iko down. Ukiangalia kwanza ile kikosi ya Chelsea hakuna Caicedo, hakuwa na Cucurella, Sanchez huyo clean sheet master kuwa, Colwill, Fofana hakuwa, as in Man City walikuwa na everyone, Cherki, Haaland, Foden, everyone. Wameshindwa kupiga Chelsea. So inaonyesha kuwa City wako down this season.
Utaambiaje mafans Arsenal because now City sha draw?
Bana, Mafans Arsenal tuko 6 points clear.
6 points clear now.
Ni kalma kalma tu. We take one game at a time. Na game yetu ya next mimi najua yenye timu inakuja itauliwa, juu tumeshajionea kuwa kila mtu ni mnyonge hapa.
Yani no Caicedo, no Cucurella, no Robert Sanchez, no Enzo Maresca, no sponsor, ai, no Wesley Fofana jamani. Hii Man City ndio tunategemea. Hatuna hizo vitu zote. Hii Man City ndio tunategemea. Ifanye nini? Wafurahi wasaidie nani? Amini wa Aston Villa saa hii. Mimi ni kijana wa Aston Villa. Amadou Onana, kijana wa hivi, kijana Amadu wa hapa. Bana mimi na support. Hii Man City haiko. Haiwezi piga Chelsea nyonge. Chelsea ya orphans. Hatuna kitu saa hii. Ni kama tafia tulilipiwa sisi, hatuna hata pesa jamani. Ai jamani, Man City. Man City wako down. Man City wako down. Wakuwe Etihad, wakuwe wapi? Bana hawezi piga Chelsea. Hawezi piga hii team inaitwa the mighty and famous Chelsea FC. Na sisi kupigwa hata tukose nini bwana, labda ngeta bwana, labda ngeta. Pep uko down bwana.
Bado nauza screenshot za Man U. Chwani chwani bei ya jioni. Leo hata nimepunguza bei. Man U kwa juu ya Chelsea ninauza screenshot. Saizi nauza screenshot ya Man U wakiwa pale juu. Wame view once, kazi ya Man U ni ku view once. Ati tumeingia top 5. No, sisi yao tena tusharudi position yetu. Waambia hii season ukifunga mabao unafunga mingi na bado una ensure hujafungwa mingi pia. Juu mabao inaweza kusaidia. Hebu angalia sasa mimi na goal difference yangu. Niko huko juu. Team ni noma hii. Team ni noma. Na Manchester zote zinakuanga zimerogwa, zote zinafanana. Timu zote za upuzi ni za Manchester. Sijui Manchester iliokotwa wapi. Unlike London teams.
Master Base mwenyewe.
Yes.
Naona Chelsea sha draw pale na Man City, ya?
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Leo tumemake statement. Tumemake statement kuwa hata bila coach tunaweza cheza tu vizuri. Yeah, so mimi nimefurahia personally. Because nilikuwa na kazi ya Arsenal lakini nikaona Man U kwa hapo juu itakuwa kelele zaidi kushinda hiyo ya Arsenal. So nikaona tu Enzo afanye maneno yake. Tuko sawa.
Mwanzo mlisema mnaenda kusupport Man City. Inamaanisha kwamba hamkuwa msupport hii Chelsea yenu.
Yes.
Imekuwaje tena?
Tulikuwa tumeenda kusupport Manchester City. Tukasupport Manchester City tu vizuri. Alafu tukaanza kuambiwa na kelele za ati oh tuko juu yenu. Hapo ndio tukakasirika. Tukagundua kumbe huyu jamaa hawa majamaa wa Manchester wanatudanganya. Hawa Manchester wanatudanganya. Yaani hao wanataka waharibu yetu au wako top 5 wote wawili. Hiyo ndio tumesema no. Hatuwezi.
Umesema vijana wa Manchester?
Walikuwa wanataka kutudanganya. Wametudanganya sana. Yaani sisi tupigwe au wakuwe top 5 au wawili. Alafu sisi timu za London ndio moja peke yake ndio ikuwe number 1.
How do you feel about this draw? Because Manchester imekuwa without the manager, wamekuwa without Caicedo, without the goalkeeper Sanchez, without Fofana. Utasemaje about this draw?
Hii draw imenibamba juu ukiangalia it has make a statement that Maresca kumbe ndiye alikuwa ameanza mashida shida hapa. So ime make a statement. We are ready for a new coach. Sasa hii hata squad iko, coach yote akuje. Hata wewe ukitaka kuwa coach, kuja ukuwe coach. Tutakusupport. Utashinda. Squad iko. Si umeona pale Delap?
Mimi labda nicheze kama Caicedo yuko.
Ucheze kama Caicedo yuko.
Yeah, kama yuko.
Haina shida, squad iko, squad iko. Umeona hata Delap pale ameamka na hii Man City.
Hakuna kitu Delap amefanya kweli.
Hakuna, haujaona Delap.
Hakuna. Umeona ni ding ding vita tu.
But umeona leo at least amechange rhythm kiasi pale.
Kama si vita.
Ha?
Kama si vita.
So mafans wa Chelsea watulie. Sisi coach yote tutakubali. Hata mkitaka kutuleta, hata mimi nikikuwa coach sahi. Tutashinda. Ile ni Chelsea. Atuangali Nobody is above the club. Nobody. Nobody.
Nobody.
Hata nani atoke.
Yes.
Club itaendelea. Akina Hazard walitoka. Tukabeba UEFA next year. Tukatoa Tuchel alishinda vikombe tatu in 6 months. Next year tukachukua kina Maresca wakashinda vikombe bado. Tutaleta mwingine ashinde vikombe nne juu huyo kocha anakam. Liam ashasema ligi haijaenda, anasema ati ligi haijaanza. So sijui amepanga nini, but naona huyu ni wa vikombe nne. Vikombe nne tumfute, tulete mwingine ashinde vikombe mbili tumfute tena. Sasa yani hiyo ndio system.
Umesema makosa tu Chelsea coaches wanafanyaga ni kushinda kikombe.
Ni kushinda kikombe, utashinda kikombe tukufute, tulete mwingine tumfute tena, tulete tena mwingine tumfute tena.
Ni sawa Chelsea wametoka draw. Acha wafurahie. Acha wafurahie. Juu Chelsea kupata point kwa Man City. Chelsea kupata point kwa Man City inakuwa ngumu. Mimi hata siwezi kumbuka Chelsea ilipiga Man City lini. Siwezi kumbuka hata kama tuko na injuries zinakaaje. Hata kama tuko na mashida zinakaaje. Chelsea kutoa point. Kutoa point leo amebahatika tu, lakini ni sawa. Ni sawa Chelsea. Siku yenu inafika. Mnajua nyinyi hamwezi tupiga. Mwanzo Semenyo anakuja Man City. Semenyo anakuja Man City. Hai. Kama hujapatana na Man City saa hii na Rodri mwenyewe wako, tutawaua. Tutawaua, lakini Chelsea hawa tulioa, hawa ni mabibi zetu hawa. Mabibi zetu hawa hawezi tupiga.
Huyu Zuberi ako wapi? Kijana unajificha, ulisema utanipiga. Nilikwambia Man City ikifunga utaniita ng'ombe na nitakuwa ng'ombe. Kuja hapa, unajificha nini?
Ni nini sasa Shami?
Ambia watu.
Ni nini sasa?
Uliambia watu waje.
Si ulikuwa yatima nimekuhurumia.
Wewe ulikuwa unaambia watu waje.
Ndio kidogo kuwa ng'ombe.
Ulikuwa unasema nini?
Kidogo kuwa ng'ombe. Ilikuwa ni Enzo.
Singekuwa aje sasa.
Ni Enzo tu amekusaidia.
Ule ni World Cup winner na ni World Champion.
Hakuna. Pep ni amehurumia. Pep amehurumia.
Wewe, timu ndogo hii.
Nyinyi yatima watoto.
Timu zote za Manchester zinakuanga ndogo.
Hata hamna baba.
Timu zote za Man U, Manchester City zote ni timu ndogo.
Hamna baba. Uko juu yangu. Uko na pointi ngapi?
Imagine.
Uko na pointi ngapi? Uko juu yangu.
Giza, giza.
Uko juu yangu. Uko juu yangu.
Sina Caicedo. Sina goalkeeper Sanchez hayuko.
Haina shida. Ndio maana sijakufunga.
Sina coach.
Ndio maana sijakufunga.
Utanifunga nini na ulikuwa na kiherehere ya kwenda wapi?
Sijakufunga. Donnarumma amepeana ile bola, amepeana akamwambia chukua ufunge.
Ulikuwa na kiherehere ya kwenda wapi?
Hapana, mimi nimekuhurumia.
Timu ni kubwa, timu ni kubwa, bad kubwa, timu kubwa.
Nimehurumia Chelsea. Chelsea nimehurumia leo. 2021 bado tunaendelea. 2027 uone wakishinda tena.
Bana mimi niambie kumeenda aje? Mimi ngoma nimeacha 1-0. Kidogo kidogo ati game na nikidhani imeisha nasikia 1-1. Bana mimi niambie kumeenda aje? Juu mimi hata siwezi, sijui nitaambia watu nini. Sijui Man City nitaitetea aje. Hii ni mambo gani? Bana Arsenal ni wachawi. Hawa watu ni wachawi. This season sijui wanatumia nini. Bana si tulikuwa tumewin. Tulikuwa tumewin. Hata mafans wa Chelsea wanasema Man City tupigeni tu. Tupigeni tu. Lakini kidogo kidogo nasikia ni 1-1. Kumeenda aje? Mimi hata sielewi. Sielewi. Ai, kutetea hii timu yangu. Ai. Sawa.
Wewe panda tu, panda tu. Ni nini? Ni draw mpaka nataka kubeba bure. Ni draw nataka kubeba bure. Si ungeshinda, ungeshinda. Nataka kuambia Chelsea ni yatima. Chelsea ni yatima. Ati sasa ndio sasa ni free. Hii free wao walikuwa nyuma kitambo sasa hii. Hii draw moja hapana mpaka alipishi. Bei ya mafuta imepanda. Bei ya mafuta imepanda sasa hata mkibeba free. Ni hasara kwenu. Chelsea mlikuwa ni yatima, tulihurumia tu. Ni huruma kidogo tu. Ni huruma ya mtoto. Ai! Lakini draw inawapea furaha sana. Hii draw inawapea furaha sana. Mngeshinda, mngeshinda ingekuwa aje? Ai, hapana.
Hey, Roba, ni nini shida umeinama? Ni nini?
Mazee mi sijui shida ya Man City ni gani mazee.
Hey.
Yaani mazee hii timu mazee inaumiza mtu roho venye inataka.
Eh?
Mazee sisi tulikuwa tumewin hii game.
Eh.
Game si tulikuwa tumewin.
Eh.
Sasa 1-1 imetoka wapi?
Dakika 90 tu.
Imetoka wapi 1-1?
Dakika ni ya 90.
Mazee kama kuna kitu inaniuma saa hii.
Eh.
Mazee kuona Arsenal ikibeba hii kikombe.
Si vizuri.
Mazee afadhali timu ingine ichukue hii kikombe lakini Arsenal.
Ai.
Ai.
Ai. Ai.
Lakini Man City mazee. Man City najua kiko na mafans.
Ai,
Inawaumiza.
Ai jamani, lakini ni world champions. Shida ni world champions. Ai. Ai. Ai.
Tulia Roba, tulia.
Ai. Mwambie atulie.
Tulia. Kupigia hesabu, kuja kupigia hesabu, kuja kupigia mathematics.
Mwambie atulie.
Point ni ngapi? 6.
Ai.
Liverpool akishinda zinabakia ngapi?
Tukishinda zinakuja zinabakia tunakuja 45 48. Alafu sisi tumpige. Tushabeba hii kitu. Ni hesabu rahisi. Hii sikuchanganye. Hesabu ni rahisi.
Hiyo sasa bro.
Hiyo sikuchanganye. Wewe kiateka tuka hapo juu. Hataki kutoa mapema. Kaa hapo juu. Wewe hii kitu tunaunga nayo.
Tunaweza beba
Pep alisema as long as ni coach wa Manchester City, Arsenal haiwezi mshtua. Hii kikombe anaenda nayo bana.
Man City siku zote.
Haya basi, wacha kulia, umepoa hopes. Wacha wacha jamani. Sawa tu.
Chelsea, mmefanya nini? Mmefanya nini hiyo Chelsea? How dare you draw with Manchester City? How dare you? But I don't blame you. I do not blame you. Because siku ikifika ile siku mtakumbuka hii siku. Ubro chamo nyanju. Yes, ubro chamo nyanju. I will not be there. In fact, I will join that parade just to make you feel worse. How dare you draw with Manchester City and Pep? How dare you? Like, guys, do Pep have an idea that we are counting on him to do the historic stuff he does? Because at this point, I think huyu mtu alishaka chini na Arteta na wakakunywa chai. Eh? You remove Ruben Dias and then you bring in Nathan Ake. You are one up against Chelsea when I mean, the only good thing going on in your team is the one thing that you remove, and then also the one compact thing keeping you compact is also the one thing you remove. Pep, are you aware the world is counting on you, or you are okay? Kama ulishakunywa chai ni fiti. Chelsea cham nyanji. Chelsea chamru nyanju. In which universe is Foden not able to make a simple pass? Which universe? Oh, it is not derby day. Ngojeni fike derby, mtaona the Foden I know. Foden that shoots from 18 yard, shoots from half the pitch, and they all go in. That is the Foden mtaona siku ya derby. Lakini Foden iliona leo ni yule amekunywa chai. Oh, ama uji. Pep looks like he likes uji so much.
Ndugu.
Mazee kule
Ndio imekuwaje? Si nilisikia Chelsea walikuwa wanatusupport.
Mazee.
Ni nini imefanyika?
Ati mimi hata sijui.
Sasa Wametugeuka dakika ya mwisho na wametusupport.
Wametugeuka dakika za mwisho. Sasa, Hii ni mambo gani?
Point 3 tungefikia huyu huyu ndovu anajifanya huko juu.
Mazee Kiwete huyu anatupigia kelele.
Sasa unaona anataka kuchukua Premier League.
Sasa hii ni mambo gani hii sasa?
Sasa ni nini?
Sasa wewe tutokeni hapa bana.
Ai, si hataki mambo
Endeni na huyo ndugu yetu. Tunaongea vitu za nyuma.
Si hataki.
Wewe tuacheni.
Tunaongea vitu za maana. Tunaongea vitu za maana.
Twende, twende.
Sisi tunaenda kuongea vitu za maana.
Si huyo alisema anatusupport.
Hao watu wanatusupport alafu sasa hivi wanatutaka hapa. Sasa wanataka nini?
Shida imekuja kusapotiwa na Man U. Man U ndo swara. Ndio maana napenda World Champions. Napenda Napenda sana hao mandugu zangu.
Unatupenda? Hata nilijua tu unatupenda.
Hawa hawezi kuaibisha.
Hawawezi.
Hawezi. Imagine hawana coach na wana win.
Na ingekuwa timu za Manchester.
Bure, unategemea Man U kushikia kitu. Man U haiwezi kushikia kitu.
Zile timu mbili.
Man City nayo haiwezi.
Zile timu ni mbaya, ni ndogo, si ndio?
Ndogo. Na unategemea Man City ishike
Kwanza kuna hii ya red.
Hiyo sasa ndio gani?
Unaijua? Hiyo ndogo.
Hiyo timu iko na mangapi sasa hii?
Unaijua? Sasa hizi nasikia imeshuka kutoka, ilikuwa inashindana na Chelsea, imefika pale hivyo ka V1 ikateremka.
Si wakuje juu kama ni wanoma sasa.
Kama ni wanoma.
Si wakuje juu tuwaone.
Kama ni wanoma, wakuje juu ya Chelsea.
Timu za Manchester ni bure. Timu za Manchester ni bure zote.
Ndogo.
Ndogo ndogo.
Zote ni ndogo.
Si kama za kina Ana.
Na kuna moja itamalizia relegation. Very soon.
Unajua ni gani?
Si unajua ni gani?
Nani hajui?
Mimi hata sijataja timu.
Nani kila mtu anajua ni gani?
Lakini nani haijui?
Nani haijui?
Nani haijui?
Na hata haijawin 2 games. Ina draw na timu za ziko huko chini ya table.
Timu ndogo. Timu yani na sasa kwanza hiyo ingine ni Burnley next, na hiyo kwanza itatandika.
Watawin.
Kwani wanaweza win?
Hata hawajai win again.
Wolves walishinda.
Kwani walikuwa washinde?
Na Wolves na Burnley ziko hapa zimefuatana hivi mbili. Kwani inaweza shinda?
Ai, Man U ni mdogo akiwa na Man City, ndogo sana.
Ndogo.